Huyu dadangu, nyie kila mtu nani, huyu dadangu bwana, rafiki yangu, ndugu yangu, na tunapomsema Malaika tunaonyesha Malaika sio malaika wa uongo uongo. Tunapomtamkia Malaika ni nembo ya taifa. Kwa hiyo anaujua mziki wa Tanzania. Mi kwangu ni fahari hata kumshika mkono hivi. Ni fahari, ingawa ni kakake, lakini kwangu mimi ni fahari. Malaika ni mwanamuziki mkubwa, kwa hiyo ninapenda na ana adabu na heshima katika wanamuziki. Unajua huwezi kuwa Cristiano Ronaldo. Yule Cristiano Ronaldo pamoja anajua mpira, lakini nidhamu ndio inambeba.
Yeah.
Messi nidhamu ndio inambeba. Malaika nidhamu ndio inambeba, na ndio maana leo niko naye hapa.
Wewe kuwepo kwako hapa kwenye au kuwepo kwenu hapa kwenye event ya Chege ina maana gani kwa Chege?
Chege ni mtu wa watu. Ndio maana Malaika ametoka safari amekuja kwa Chege. Mimi nilikuwa na kazi zangu nimekuja kwa Chege. Chege ni mtu wa watu. Kauli yangu moja tu, unapokuwa umefika level fulani, jenga watu, usijenge maadui.
Umekuwa bro, umekuwa ukifanya vitu tofauti tofauti mbali na kusupport wasanii, lakini umekuwa ukijumuisha na mambo ya kijamii, lakini wengi tukufahamu kupitia comedy. Ilikuwa hivyo. Comedy yako imekuwa sasa hivi ni ya maneno, sio zile ambazo kama zilikuwa na zamani kwamba labda unatengeneza clip whatever vitu kama hivyo movie. Hii ni vipi? Hiyo ndio inawini zaidi na kuongezea kipato zaidi ama kidogo umeamua tu kuchange maisha?
Katika kitu kikubwa nataka nikwambie ndugu yangu, mfanyabiashara mzuri ni yule mbunifu wa biashara yake. Mfanyabiashara mzuri ni yule anayethubutu kuangalia site wanataka nini. Biashara ya comedy imesurvive sana Kenya. Biashara ya comedy ya Tanzania imebaki sifa kuliko malipo ya msanii. Na hii sio kwenye comedy tu, hata kwenye movie, kwenye tamthilia na baadhi ya Bongo Flava. Moja ya kitu tunachotakiwa, lazima wengine waokoke, wengine waonyeshe njia. Sasa mimi ninachokifanya kwenye comedy, kutambua na kujali maslahi ya comedy. Lazima wasanii wa comedy wapate nafasi, waheshimike. Isifike wakati comedy anaitwa mchekeshaji tu huyo, haaminiki. Lazima ifike muda, lazima tutengeneze brand ya mtu kuaminika na kukopesheka. Kazi yangu ni moja, ni kufungua njia, na inawezekana.
Malaika, mambo?
Poa.
Moja kati ya kitu ambacho uliwanyima watu haki yao ya msingi ni kwa kuamua kidogo kuacha mziki pembeni, kuweka pembeni. Wakashindwa kujiuliza sababu ni nini, japokuwa waliwapa sababu ambazo wengine zikuingia akilini mwao. Kini sababu kubwa ambayo kufanya hiyo upotee kwa muda huo kwenye game ni nini hasa Malaika?
Nafikiri kila kitu kina wakati wake. Nilipata muda wa kufanya mziki na ikaingia wakati wa kufanya kazi za kijamii, na ndio maana watu wengi sasa hivi wananiona nafanya kazi na taasisi mbalimbali, ikiongea kwamba nafanya kazi na watu wa sickle cell, pia nafanya kazi na watu wa Jambo Bukoba ambao ni wanadili na wanafunzi mashuleni. Kwa hiyo nisingeweza kufanya vitu vyote hivyo kwa wakati mmoja, kila kitu kinahitaji nafasi yake, na ndio maana niliweza kuacha mziki pembeni, nikafanya kwanza hii mambo ya kijamii, na baada hapo narudi kwenye mziki.
Lakini kwenye mziki utarudi, si ndio?
Yes.
Lini nategemea kuanza kuona tena kwenye mziki?
December nafikiri nitaanza kuachia kazi zangu.
Mwezi?
December, this December.
Waliopo kwenye game kwa sasa hivi, unaona wanafanya kile kitu ambacho wewe uko na wish mziki wa Bongo Flava iwe ama vipi, au wanalega kidogo?
Nafikiri kila mtu anafanya kwenye nafasi yake na kwa nguvu zake ambavyo anaona yeye anahitaji kwenda, kwa sababu kila mtu ana ndoto zake. Na siwezi kumsemea mtu mwingine ambaye anasema kwamba naona anaenda kule ambapo mimi napaona. Umeelewa? Kila mtu ana maono yake.
Wengi wanasema kuacha kwako mziki ulimpa nafasi Nandy kuonekana. Hiyo Nandy, hiyo na ukweli gani kwako?
Nandy ni Nandy na Nandy anafanya kama Nandy, Malaika ni Malaika. Ukiwasikiliza wote wawili wana vitu viwili tofauti, utunzi na kila kitu.
Labda kwa upande wako, kwa upande wa kiume, tuanze kwa upande wa kiume tuje kwa upande wa kike. Msanii gani ambao unaona kwa sababu anafanya vizuri zaidi kwenye mziki wa Bongo Flava?
Wasanii wengi tu wanafanya vizuri. Kila msanii ana fan base yake na kila msanii ana ladha yake. Ndio maana ukikaa nyumbani unasikiliza muziki aina tofauti tofauti.
Unapenda kumsikiza zaidi kwenye mziki wa Bongo Flava kwa upande wa kike?
Na wewe ukikaa nyumbani unaweza kumsikiliza mwanamuziki kama watano tofauti. Wewe unasikiliza wanamuziki watano tofauti kwa sababu una appreciate kila mtu kazi aliyoifanya. Kwa kwangu mimi kila msanii kwangu ni mzuri kutokana na kazi ambazo anazifanya.
Kuwepo hapa kwenye event ya Chege. Mzungumzaji Chege kwa ujumla?
Chege ni kama baba yangu kwenye sanaa kwa sababu mimi nimeanza kutambulika kwenye ulimwengu wa sanaa kupitia Chege. Kwa hiyo kwangu mimi najisikia fahari na nashukuru kwa heshima ambayo amenipatia kuweza kufika mahali hapa.
Asante.
Shukrani.
Brother, asante bwana.
Karibu.
Ile swali moja tafadhali. Watu kuna yani kwamba umeonekana ukifanya vitu vingi tofauti tofauti. Kwa mfano sasa hivi tunakuona katika sekta nzima ya utangazaji. Yaani ni kwamba kule umeenda kujaribu au ndo Ndio umeamua kuingia kule, na vipi itakuwaje katika mambo mengine ambayo ulikuwa unafanya?
Nimesema hapa na nitarudia kusema Steve ni package. Package ina mambo mengi. Kwa mfano, Steve amezindua Swahili Flix Tanzania online kwa mara ya kwanza, na kesho kutwa tena nafanya kitu kikubwa cha online ya Swahili Flix. Steve anaenda kupeleka sasa hivi tuna kitu kinaitwa aliyoyatimiza yametimia. Tunaenda kwenye standard gauge. Tutatoka hapa wasanii wote wa Tanzania, tutapanda tena train kwenda mpaka Morogoro na sehemu tuliofikia mwisho wa matengenezo ya reli. Tutaenda wasanii kukagua miradi ya serikali ya awamu ya 5. Lakini vile vile Steve, nimeweza kuahidi kujenga jengo moja la wodi ya kina mama Kigamboni, na watu wangu wameshaanza kutengeneza mchoro na mifumo tofauti. Nia ni kuisaidia serikali na nia ni kuwa pamoja na connection ambazo tunazo. Lakini huyu Steve anaendesha taasisi inaitwa Uzalendo Kwanza ambayo ina mchanganyiko wa wasanii wengi. Huyu Steve ni mtangazaji wa kipindi cha asubuhi cha magazeti cha EFM ambacho kimekuwa gunzo. Huyu Steve leo hii anapewa dhamana. Anapewa nini? Dhamana ya kuhakikisha tunamuinua mama na mtoto kwa afya bora. Sasa mimi kwangu ni faraja. Lakini tena Steve anapewa na Chege nafasi ya kuja kwenye shughuli yake.
Kwenye issue ya kuwa mtangazaji wa michezo magazeti, by the way, pale EFM, watu wanasema utafiti ukalia kita hicho kana kalia Maulidi Kitenge.
Nimesema tena, dona na biliani vitu viwili tofauti.